Siku ya leo limefanyika tamasha kubwa la Mama Ntilie Festival katika viwanja vya Leaders lililoandaliwa na taasisi ya Wanawake Jikoni Business kwa kushirikiana na Clouds Media Group, ambapo lengo kuu ni kuwawezesha wanawake mama ntilie kuwa kundi rasmi ambalo wakina mama wanaweza kujitengenezea kipato na kutimiza malengo yao katika sekta ya biashara. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo, aliwasilisha salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa anatambua na kuthamini mchango na umuhimu wa mama ntilie kwenye maendeleo ya taifa, ambapo mkurugenzi wa taasisi ya Wanawake Jikoni Business Nice Kennedy Mamuya amekabidhiwa cheti cha kutambua mchango wa taasisi hiyo kwa wanawake.
Kipekee napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa kwamba kuwe na wizara hii inayoshughulikia masuala ya wanawake. Hivyo kupitia maono yake ndiyo maana leo tupo hapa kwenye shughuli hii ya Mama Ntilie Festival. Pokeeni salamu zake za upendo na kwamba yupo pamoja nanyi kwenye kuhakikisha maendeleo ya wanawake na makundi yote maalum yanasonga mbele. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Maana ni kupitia maono yake leo tumeweza kujimwaga hapa na tutaendelea kujimwaga kweli kweli mpaka wajue mama ntilie jeshi kubwa. Nani kama Rais Samia Suluhu Hassan? Tumtie moyo kwa kuwa wamoja pamoja, tutumie fursa hii ya wizara hii ambayo ameiunda kuhakikisha kwamba shughuli mbalimbali za makundi maalum katika jamii yetu ikiwemo wanawake na kundi hili la mama ntilie zinasonga mbele na kuimarika na changamoto zake zote zinafanyiwa kazi. Ndugu washiriki, takwimu za wanawake zilizopo nchini Tanzania zinaonyesha kuwa wanawake ni 51% na zaidi. Hivyo ni kundi kubwa kwenye jamii na shughuli za kundi hili zinachangia kwa kiwango kikubwa kuchochea maendeleo na ustawi wa jamii. Kama ambavyo mmesikia hapa na Nice Mamuya, CEO wa Wanawake Jikoni Business, amesema wanawake wanabeba jukumu kubwa sana, na mimi niseme katika uzalishaji chakula nchini wanawake wanatumika kwa nguvu kazi inayofikia 80% na wanazalisha mazao ya kilimo ambayo yanafikia 60% ya mazao yote haya ambayo tunayavuna katika mashamba mbalimbali hapa nchini ambayo ni mazao ya chakula. Wanawake wanaenda mbali kwenye sekta ya kuandaa chakula hicho kiweze kuliwa na sehemu kubwa ya jamii, kuanzia majumbani kwenye familia hadi nje ya familia, ikiwemo maeneo ya kazi. Tunatoka maofisini tunauliza, jamani, hapa wapi wanauza chakula? Hoteli ziko chache na si ajabu ziko mbali, na mara nyingine bei yake kubwa. Ukiambiwa pale kuna kibanda cha mama ntilie, unakuwa na amani yako, unapata chakula chako, unapata matunda, maji safi kabisa, kinywaji safi kabisa, unarudi ofisini haraka, unaokoa muda wako. Kwa hiyo lazima mama ntilie tumjenge ili awe bora zaidi, kwa sababu watu wengi hata tukiwa maofisini, wengine wanatuletea chakula chao kama take away, tunakitumia hapo hapo. Lakini kwenye sehemu za biashara mbalimbali za masoko, usafiri, migodi, viwanda na maeneo mengi mengi tunapata huduma ya mama ntilie. Hapa ndipo sekta ya mama ntilie inapoingia umuhimu wake na kuonekana kwenye jamii. Ukiacha hayo, kwa sehemu kubwa wanawake wanaingia kwenye sekta ya huduma, kuanzia kuhudumia watoto, wagonjwa, wazee na familia kwa ujumla, kutafuta maji, kutafuta kuni na mambo kama hayo ya huduma. Na si ajabu anayefanya hivyo ni huyu mama ntilie. Akirudi nyumbani anaendelea na hayo, kisha anakwenda kazini anafanya mengine. Yote yanaleta tija katika ustawi wa familia yake na taifa kwa ujumla.
Wanawake pia hutumia muda mwingi zaidi katika kutoa huduma kwa wengine, na hii kitaalamu inaitwa care sector, yaani sekta ya kutoa huduma. Hakuna malipo hapo. Wewe unatumika tu, utaamka saa 10 uhudumie kwanza watu nyumbani kwako, uwai ukapike chai, maharage, uendeshe kibanda chako cha mama ntilie, urudi nyumbani tena upokee watoto, ufanye shughuli zingine zote, mwenye homa umpeleke hospitali. Yote hii ni mnyororo wa umuhimu wa mwanamke katika jamii, hivyo anastahili kuendelezwa, azifanye zile kazi kisasa zaidi, lakini haki zake zilindwe na atambulike kwenye sera kazi ambazo anazifanya kwa umuhimu wake. Kutokana na uhalisia huu wa matumizi ya muda mwingi wa mwanamke kutoa huduma, utakuta inaathiri sana sasa muda wa yeye kuwekeza kwenye maendeleo mengine, mfano elimu, anakuwa hawezi kuhudhuria vizuri, na ndio maana saa nyingine unaona baadhi ya wasichana na wanawake wanapata changamoto, si kwa sababu hawana akili, wanakuwa mambo ni mengi sana. Ikifika saa ile ya kusoma anakuwa amechoka. Tunamtengenezea mazingira gani ili afanye shughuli zake kwa kuokoa muda kwa wepesi zaidi, aweze akafanya na mambo mengine, asiachwe nyuma. Ndiyo maana hii wizara imekuja. Hivyo anastahili mwanamke huyu kuwezeshwa, asiachwe nyuma na maendeleo. Wanawake Business, asanteni sana kuibeba hii ajenda, mmeinua kiasi kwamba sasa ni rahisi kusonga mbele pamoja na serikali. Hongereni sana.